Now listen to this. Seawater is steadily advancing into coastal communities within Kilifi and Lamu counties, destroying homes, farmlands, while also forcing scores of families to abandon places they have lived for generations. Many low-lying shorelines, rising sea levels, coastal erosion, and increasingly powerful tides are reshaping the landscape, leaving residents struggling to adapt to a crisis that grows worse every year. This situation has forced most of the families from the affected villages to employ mechanisms to stop the intrusion, but still, nature keeps fighting back and flooding their homes. Here is NTV's Kevin Mutai with more details.
For many coastal villages, what were once productive farms have been transformed into waterlogged fields where crops no longer thrive. Matsangoni resident Charo Dofe says the situation has been brought about by the swelling ocean that is now spilling over the salty water to their homesteads, exposing them to both food insecurity and homelessness.
Kitambo haikuwa hapa. Hata mimi nilikuwa nikipanda minazi, hiyo minazi ikakufa yote na maji ya chumvi.
Nyumba zilikuwa ni nyingi sana. Hii mchochoro wote kuanzia kule ilikuwa ni nyumba zimefatana mpaka upande wa barabara. Lakini sasa wale watu waliofanikiwa kupata mahali pengine walifanikiwa wakaondoka. Yaani wengi sana waliondoka.
Residents from the affected villages described the natural phenomenon as an impending natural disaster as the shoreline continue moving inland and helplessly watching their properties being swallowed by the sea.
Wakati huo ilikuwa ikitoka huko baharini inaingia tu tayari kule, hata huku haifiki. Hiyo miaka hiyo ya nyuma.
Maji haya ambayo huwa yanaonekana hapa ni wakati tu, lakini huja wakati akawa yakapotea yote hapo mpaka watoto wakawa wanacheza mpira. Lakini sasa yakijaa kama vile huwa watoto hata hawachezi, huwa kuna baki tu hivyo.
This signals the first signs of how Mother Nature is fighting back due to the rising seawater levels driven by global warming. But for residents like Mzee Charo, even erecting walls to stop the seawater intrusion has proved futile as the tides keep flooding their compounds, affecting sanitation facilities, with access to clean drinking water becoming increasingly difficult as the underground water sources become contaminated by seawater.
Sasa bila ile chuma ule ukuta mwisho utaanguka. Lakini ile chuma huwa inasaidia.
Siku zote hatumalizi sisi kujenga nyumba. Nyumba yetu saa nyingine inavunjika, inatutishia kama kuanguka, inabidi tena tuanze tena mwanzo kujenga, tugure tuanze tena mwanzo kujenga. Tunashindwa kuweka hata mbuzi, tumebakia na kuku. Hivi ninavyokuambia, hata choo ukichimba ni cha muda tu. Inabidi unachimba choo unagurisha, ukishtuka maji yamejaa kwa choo. Hata sasa maji yamejaa full yako hapo.
Hii ni sehemu ambayo ni ya bahari, tuseme ni mkono ambao maji yakijaa katika hiyo bahari huko huwa kuna upana fulani ambao huwa unasukumwa maji huko, alafu kuna barabara ambazo huwa ndo zinaleta hivyo, inarusha hii sehemu ya huku, mingine anaenda hivyo. Sasa kuna wakati mwezi kama huwa umeandamwa, maji huwa yanajaa hapa mpaka watu huwa wanashindwa na kupita.
The displacement is becoming increasingly common, with the affected areas being rendered unsafe as families choose to relocate to higher ground, leaving behind their ancestral land.
Maji huwa ni kubwa kusema ukweli, hatuwezi kuishi hapa. Pia tunaomba serikali itukumbuke, tutengenezea nini at least itutolee mahali penyewe maji inaweza enda.
Sisi watu wazima tunaweza kuja, maana hata kuogelea tunaweza kuogelea, lakini mtoto hawezi kupita, maana hata ile njia gari haipiti.
The impact is now beyond housing, but also threatening schools, health facilities, electricity infrastructure, and even roads. Kevin Mutai, NTV, from Mombasa.